Tupo katika zoezi la kufunga vituo vya kulelea watoto wadogo mchana maarufu kama daycare center ambavyo havijasajiliwa. Na zoezi hili tumelianza leo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023 na ni zoezi endelevu katika kata zote 23 za halmashauri ya Temeke. Lengo na madhumuni ya kufunga vituo kwanza kabisa ni kutaka kudhibiti hali nzima ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto katika hivi vituo ambavyo havijasajiliwa. Kama vile watu ambavyo wanafahamu na kusikia sasa hivi kwamba ukatili umeongezeka siku hadi siku, watoto wanafanyiwa ukatili, na sehemu nyingine ambazo watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili pengine ni katika vituo ambavyo havijasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi kupeleka watoto wao katika vituo ambavyo viko rasmi vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kituo kikishasajiliwa ina maana kwamba kinatambulikana na serikali. Kwa hiyo chochote kinachoweza kutokea ndani ya kituo tunajua kwamba hatua stahiki zichukuliwe kwa kituo fulani mahali fulani ambapo kinakuwa kituo hicho kimesajiliwa na kinajulikana na halmashauri au na wizara husika. Kwa hiyo zoezi hili tunawaomba tu kwamba wananchi, tunatoa rai kupeleka watoto wao katika vituo vilivyosajiliwa. Na vituo hivi vilivyosajiliwa watavipata wapi? Wanaweza wakenda katika kata wakakutana na mtendaji kata au afisa ustawi wa jamii wa kata, akawaeleza katika kata husika ni vituo vingapi vya kulelea watoto wadogo vilivyosajiliwa. Na tunavifungia hivi vituo vyote ambavyo vyenye sifa lakini havijasajiliwa na ambavyo havina sifa kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba mwenye sifa hataki kusajili kituo tu kwa sababu aidha ni ile hali ya kuona kwamba hakuna hatua stahiki anazochukuliwa, lakini yule ambaye mazingira sio rafiki kabisa katika kutoa malezi kwa watoto, utakuta mtu kwenye nyumba moja ni nyumba ya kupanga, lakini katika nyumba hiyo hiyo tayari kuna wapangaji na kuna kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Tunafahamu kwamba mtoto ili akue, ili ajifunze vizuri, anahitaji nafasi, anahitaji mazingira utulivu ili mtoto aweze kujitegemea na kufundishwa. Sasa mazingira yasipokuwa rafiki, ukuaji wa mtoto unaathirika, na ndio hicho kitu ambacho tunaangalia. Tumepita tumeona kwamba kuna vituo vingine viko karibu na gesti, vituo vingine yani viko kwenye nyumba za kupanga, vituo vingine viko katika, yani unakuta hapa kituo yani kwenye compound moja, lakini utakuta hili ni darasa, haya ni madrasa. Kwa hiyo hawa wanasoma, hawa wanasoma, hakuna mazingira tulivu. Kwa hiyo tunawaomba mtu anapotaka kufungua kituo afike katika mamlaka husika, apewe ushauri, eneo likaguliwe ili aweze kupewa kibali cha kuendesha kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Lakini kusajili kituo au kuendesha kituo ni haki ya kila mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Asante.